Kati ya wasanii wanaofanya vizuri au waliojaliwa sauti nzuri, basi hapa utaacha kumtaja msanii Helen Majeshi anayejulikana kama Ruby. Ni msanii ambaye anaweza kuperform vizuri na anatumia stage vizuri pale inapokuja swala la live performance, kwa sababu tunajua wasanii wengi linapokuja swala la live performance inakuwa kidogo ni mtihani. Basi mwanadada huyu juzi kati hapa pia tumeweza kuona akiwa anasumbuliwa na stress za mapenzi na vitu kama hivyo, na wadau wamekuwa akimuuliza kwamba bado unampenda Kusa ndo maana bado unaendelea kumuongelea na vitu kama hivyo, na yeye amekuwa akisema kwamba yeye alimwacha Kusa, so Kusa alimwacha kwa sababu, na kitu ambacho aliamua kuachana na Kusa ni kutokana na mambo ya kishirikina alionayo Kusa. Na hivi sasa ameweza kuzua taharuki kote mtandaoni muda mfupi baada ya kuweka chapisho kwenye ukurasa wake wa mtandao wa Instagram akiashiria kuwa anapitia wakati mgumu kwenye maisha yake kiasi cha kutamani kufa. Najisikia tu nife nikapumzike na dunia, ameandika Ruby. Aidha, kufuatia ujumbe huo uliowashtua watu mbalimbali, mwanamitindo maarufu nchini Flaviana Matata ametumia ukurasa wake wa mtandao wa Twitter kutoa rai kwa yeyote aliye karibu na Ruby kuhakikisha anampatia msaada ili kuepuka athari zaidi. Yeyote aliye karibu na Ruby anapaswa kuhakikisha anapata msaada kabla ya kuchelewa tafadhali, ameandika Matata. Mpaka sasa haijajulikana ni nini kinachomsibu Ruby. Mpaka sasa watu hawajaweza kujua ni kitu gani ambacho kinamsumbua Ruby mpaka ameweza kuandika chapisho hilo, na wengine wamekuwa wakisema pengine labda ni kiki tu ndo imesababisha kuweza kuandika hivyo, kwa sababu tumezoea kuona wasanii wengi wa Bongo wakitaka kutoa nyimbo au wakitaka kusukuma kitu ambacho anataka kukitoa kama album na vitu vingine, anafanya kiki ili albamu yake au ule mziki wake anaotoa uweze kuipa attention zaidi mziki wake. Vipi kwako wewe mdau wetu wa Ink Media kuhusiana na tukio hili la Ruby kusema anajisikia tu akapumzike na dunia, ili hali ana mtoto mdogo ambaye bado anahitaji uangalizi wa mama na vitu kama hivyo? Tutumie maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram @InkMediaTZ, TikTok @InkMediaTZ, YouTube channel @InkMediaTZ, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele wa kwanza kupata updates zetu mbalimbali.